Haya, prayer warriors, karibuni tena, karibuni tena. Tunakuja kuomba tena maombi ya mfungo wa mwezi mmoja. Mungu akuletee mtu atakayekushika mkono, akusaidie, akupiganie upige hatua. So hii inaweza kuja in a very different way. Unaweza kukuta umeolewa, mme wako ama mke wako ndani ya nyumba hasemi ana hela za kukupa mtaji, basi atoke akwambie, unajua nini han, nilikuwa nimeficha hizi hela mahali, hizi hapa, shika zikusaidie. Bosi wako kazini akushike mkono akuvushe, eh? Akuandikie reference letter, so ama promotion letter. Labda kuna mahali unataka kuhamia inakuwa shida, basi pafunguke. Financially kuna biashara unataka kufanya pamekwama, atokee mtu akushike mkono na mguu akuvushe uweze kufanikiwa. Tuseme sasa labda wewe labda unataka mtaji, benki inakusumbua, atokee mtu hapo benki afungue milango katika jina la Yesu ufanikiwe. So unapoomba haya maombi uwe broad na specific. Nikisema broad na specific, ina maana umwambie Mungu akuletee mtu wa kukushika mkono. Haya inategemea na kile kitu gani unataka kufanya. Fungua milango yote ile unayotaka kufanya. Lakini kwanza kabla hatujafika hapo, labda hilo tutaliongelea kesho, lakini kabla hatujafika hapo, hebu tuangalie hapa kuna nini. So jinsi ya kujiunganisha na Mungu wakati wa kufunga ama kusali ili upate majibu. Kuna jinsi ya kujiunganisha na Mungu upate majibu, kwa sababu utashangaa kuna watu wanapata majibu, kuna watu hawapati majibu. Na kila siku unasali, unaomba, unafunga. Je, ni kitu gani kinakuwa missing ambacho kinakufanya wewe usiweze kupata hayo majibu? Kuna vitu ambavyo ni vikubwa vitatu ambavyo kila Mkristo ama kila mtu mwenye imani yake anatakiwa avifanye ili aweze kuendelea kupata baraka, ili aweze kuendelea kupata upako, ili aweze kupata kufanikiwa. Amen. So jambo la kwanza ni kuamini. Amini ile religion yako. Unaona kama Waislamu wanaamini vyao, we Mkristo unaamini chako. Amini kwamba Yesu is a savior. Yesu, damu ya Yesu ndo itakuokoa. Damu ya Yesu ndo itakuokoa. Amini, yani tafuta mahali huku ndani uamini kwamba ikitokea umeamshwa usingizini, mtu kakuamsha, wewe unamwamini nani? Yesu. Yani amini, jiachie. Ni sasa na vile mtu ukiwa kwenye mahusiano na mtu unajiachia. Ndio maana akikukosea roho inauma, unaumia. Kwa sababu gani? Ulijiachia, ulimwamini. Sasa kama tunaweza kuweka hiyo imani kwa watu, kwa nini tusiweke imani ya kutosha kwa Yesu? Shuhuda, nawaambia hilo shuhuda ni kubwa, kwa sababu Yesu anapenda kupewa praise. Mungu Baba anapenda kupewa praise, anapenda umtangaze. Ni Mungu wa kujigamba. Anapenda umtangaze, toa shuhuda, kwa sababu mi nakwambia toka tumeanza hii group tunasali, ni watu wachache sana wanashuhudia wamepata majibu. Na kama upati majibu, tueleze basi kwenye grupu, tukuombee. Tuko hapa kuombeana, no judgment. Na kama uko hapa kumjaji mtu, this group is not for you. Kindly toka, kwa sababu tuko hapa kuomba, kuombeana na kusaidiana. Sasa kitu kikubwa ambacho ningekwambia ufanye, kiri. Jingine, kiri kwamba Mungu ni mwokozi wako, Bwana na Savior. Mkiri, mpokee, jiachie huo ushuhuda huo kwa watu, usione haya. Unamuonea nani haya? Kwa kweli wewe unaweza ukanionea mi haya, ukamwonea mwanadamu mwingine haya wakati unamuomba Mungu. Usione haya, tueleze, ieleze dunia ijue, mwaibishe shetani kwamba Mungu amekufanyia. Ndio maana hata mimi mwenyewe nikipata fanikio dogo, kama last time niliongea na nyie nikawaambia vitabu vyangu nimeshavihamisha, nikawaambia Mungu amenisaidia, nimeweza kuandika Biblia yote in brief, kinaitwa Bible in Brief. Ni ushuhuda, shetani ameshindwa, nimeweza kulifanya hilo.
Sasa iliyobaki nifanye marketing, niendelee kuuza kitabu changu, eh? Na nimeshapeleka vingine kanisani, nimeanza kutoa sadaka vichache. Kwa hiyo mwaibishe shetani, Mungu akakufanyia nini? Tumefunga financing, tumefunga vitu vingi huko nyuma. Wewe ni nini kimekufanyikia? Hebu tangaza, tangaza, usione aibu, usimuonee shetani aibu. Kiri hadharani. Tuangalie Warumi 10 mstari wa 10. Warumi 10 mstari wa 10 inasema, kwa maana mtu anapoamua moyoni mwake huhesabiwa haki, na anapokiri kwa kinywa chake, mtu anaweza kumalizia hapo, na anapokiri kwa kichwa chake huokolewa. Anapokiri kwa kinywa chake huokolewa. Sasa what that means, hiyo ina maana kwamba ukiri, si unaona hapo amerudia ukiri. Anapoamini, amini kwamba litafanyika. Unapokiri unampiga shetani vita. Mimi nakuambia hivi, kama hujatoa ushuhuda umefanikiwa. Sio kama ni kazi bure, lakini unajichelewesha. Endelea kutoa shuhuda, mshuhudie Mungu. Haya, tuangalie jambo lingine ambalo ni la muhimu ambalo linatuunganisha na imani. Ukiangalia Marko 5 mstari wa 25 mpaka wa 34. Ukaangalia Mathayo 9 mstari wa 20 mpaka wa 22. Luka 8 mstari wa 43 mpaka 48. Hizi zote zinaongelea yule mwanamke Msamaria aliyokuwa na imani. Mwanamke Msamaria, nyote mnamkumbuka. Ngoja nimsome hapa, mtamkumbuka. Mwanamke Msamaria yule alisema, tuangalie kwenye hiyo Marko, tuangalie kwenye Marko, no, tuangalie Mathayo 9 mstari wa 20 mpaka 22, kwa sababu zote hizi chapter zinamwongelea yule mwanamke vile alivyokuwa muhimu. Na tazama, mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 alimjia kwa nyuma, akaligusa pindo la vazi lake. Kwa maana alisema moyoni mwake, nikiligusa tu vazi lake nitapona. Na Yesu akageuka akamuona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Na yule mwanamke akaponya toka saa ile. Lakini kabla Yesu hajasema hayo, yalitokea mambo mengine. Alimuuliza, nani kanigusa? Kwa sababu Yesu alisikia nguvu zimemtoka. Sasa imani aliyoenda nayo pale yule mama kwamba eti nikigusa pindo la nguo, pindo la nguo, unajua pindo la nguo, pindo, nitapona. Hiyo ndo imani unahitaji ujiachilie nayo ili uweze kufanyikiwa. Ujiachilie.